Asubuhi moja polisi waligonga mlango. Upo chini ya ulinzi. Wakamwambia mwanaume waliomkuta ndani ya nyumba hiyo. Mwanaume akashtuka na kuuliza, kwani nimefanya nini? Polisi akamjibu, unatuhumiwa kwa makosa ya uvunjifu wa sheria za barabarani. Hivyo unahitajika mahakamani. Na baada ya muda huyo mwanaume alikuwa mbele ya mahakama, mbele ya majaji, mahakimu na mashahidi. Hakimu akamwambia, kitendo ulichokifanya cha kukimbiza gari kuliko kawaida kimeweka maisha ya watu wengi hatarini. Je, unakubaliana na hilo? Kabla sijaendelea, acha nikuibie siri kidogo. Kizazi Kipya Smart Furniture ni watengenezaji wazuri wa fenicha za maofisini pamoja na za majumbani. Showroom yao inapatikana Iringa mjini, Mwembe Togwa, barabara ya kuelekea Mkwawa, jengo linalotazamana na VIP zahanati. Kwa wale wa mikoani tunasafirisha kwa uaminifu wa hali ya juu. Pendezesha sebule yako kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0752117184 au 0629656016. Nyote mnakaribishwa. Yule mwanaume kinyonge akajibu, nakubali mheshimiwa, lakini sikuwa na namna kwa sababu nilikuwa na emergency. Hakimu akajibu, kwa sababu ya emergency ndo uhatarishe maisha ya watu. Mbali zaidi wakaplay video ikionyesha namna alivyokuwa akikimbiza gari ovyo barabarani. Kisha hakimu akaendelea, kwa sababu ya tabia zenu za kukimbiza gari ovyo barabarani, maisha ya mwanangu yalikuwa hatarini. Juzi aligongwa na mtu aliyekuwa akikimbiza gari ovyo kama wewe. Maisha yake yalikuwa bado kidogo yapotee. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alipona. Nitahakikisha unakaa siku 5 gerezani ili kufidia kosa ulilolifanya. Lakini je, unaweza kuniambia kwa nini ulikimbiza gari ovyo? Yule bwana akajieleza. Akadai kuwa asubuhi nilipokea simu ya dharura hospitali ya kwamba kuna mtoto mdogo aligongwa na gari barabarani. Hivyo nikawa sina namna, napaswa kuwahi ili kuyaokoa maisha yake. Mimi ni daktari. Hivyo nikakimbia hovyo bila kufata sheria za barabarani. Ilimradi niwahi nikayaokoe maisha ya yule mtoto aliyepata ajali hospitali. Kabla hakimu hajatoa maelezo, jaji mmoja akamnongoneza kudai, Mheshimiwa hakimu, huyu ndiyo yule daktari aliyemtibu mtoto wako aliyegongwa na gari juzi barabarani. Kwa hivyo nafikiri alikimbiza gari ili kumuwahi mtoto wako ili akamtibie. Hapo jaji macho yalimtoka na akashindwa kuelewa amue nini. Wewe ndio ungekuwa hakimu. Je, ungemhukumu huyu kijana kwa kosa la kukimbiza gari ili akamuokoe mwanao? Au ungemsamehe kwa kuwa alinusuru maisha ya mwanao? Na ukumbuke kwa wakati huo watu na serikali wanakutazama wewe, wajue utaamua nini.